Ndugu watazamaji na watazamaji, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea mazoezi ya kutengeneza shepu. Zoezi la kwanza la kutengeneza shepu, hakikisha unapoamka asubuhi au unapokuwa umemaliza kazi zako afu na una hamu ya kutengeneza shepu lako, basi ni vyema zaidi kuanza na zoezi hili. 1, 2, 3, 4, 5. Hiyo ni zoezi la kwanza ambalo unatakiwa kulifanya ukiwa unahitaji kutengeneza shepu. Hakikisha unaanza kwa kubendi na kusimama, bendi na kusimama. Unakuwa unatengeneza shepu kwa hapa, kwa wale ambao wanawake wanatamani kuwa na shepu. Pia zoezi lingine ambalo ukimaliza hilo linalofuata ni hivi. 1, 2, 3, 4, 5. Ukimaliza unageuka hivi tena. 1, 2, 3, 4, 5. Ukimaliza unatanua miguu hivi, alafu unakuwa na bendi. 1, 2, 3, 4, 5. Hilo ni zoezi la pili ambalo unakuwa unatengeneza shepu wewe mwanamke ambaye unatamani kuwa na shepu. Pia zoezi lingine linalofuata ni kutanua hivi miguu, alafu ukawa unafanya hivi. Moja, moja hiyo, 2, 3, 4, 5. Zoezi linalofuata baada ya hilo linafuata hili hapa. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kama unavyoona ni mazoezi ya kutengeneza shepu. Alafu pia zoezi lingine unaweka mikono hapa kwenye kichwa, alafu unakuwa unachuchumaa. 1, 2, 3, 4, 5. Hayo ni mazoezi ambayo unakuwa unatengeneza shepu. Pia zoezi lingine ni ile hapo unashika mikono yako kwenye kiuno, alafu unakuwa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hayo ndo mazoezi ya kuweza kutengeneza shepu na likawa bora zaidi, ukawa na shepu nzuri ili mwanamke sahihi yule ambaye ana shepu. Kwa hiyo nimekusogezea ili uweze kufahamu kuwa ni mazoezi gani ya kuweza kutengeneza shepu na ukawa bora zaidi katika jamii, au ukawa safi zaidi katika jamii, ukaonekana na muonekano mzuri katika jamii, kwa sababu baadhi ya watu wengine au wanawake wengi ambao hawana shepu huwa wanaonekana hawana thamani katika jamii. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukafanya haya mazoezi kila siku ili uweze kutengeneza shepu. Kumbuka zoezi ambalo utalikadhania sana ni hili hapa, unapaswa uwe una bendi hivi alafu unafanya hivi. Ni zoezi mojawapo ambalo ni nzuri sana ambalo litaweza kufanya wewe mwanamke uweze kutengeneza Shepu ikawa bora zaidi. Ushauri wangu ni uone nitazama ni kwamba nakushauri ni vyema zaidi ukafuatia chaneli yangu ya Daima Kiganjani ili uweze kujifunza mazoezi mbalimbali, staili mbalimbali ambazo zitaweza kusaidia wewe unanitazama kuweza kujifunza mambo mbalimbali na ukaweza kuishi katika maisha bora katika ndoa yako au katika mahusiano yako. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufuatia mazoezi yangu, pia ukabofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kama una mwanamke au na mwanaume au na mwenzako, basi ni vizuri zaidi ukamshirikisha akabofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili muweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano katika staili mbalimbali au katika mazoezi mbalimbali ambayo itaweza kuwasaidia nyie wenyewe binafsi. Asante, naitwa Isaac Kanyankole na usikose kushare video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali. Asante.